Ninatamka wengine wataanza kuombea watu, kufungua watu, kwa sababu chuma huwa chuma kwa jina la Yesu. Ninaruhusu warabakoshete, Mungu wangu awe Mungu wako, kama alivyosema Rudi, usinisihi hata kama hukuacha na mimi niko hapo, lakini usiniache, usiniambie nikuache, katika jina la Yesu. Wanahitajika watu wenye ufahamu huo ya kwamba Mungu Haya, Ruthi akaambatana na yule kwa watu wangu katika jina la Yesu. Wengine tutawatusimame hapo, unatakiwa ukasimame hapo. Ya Mungu wangu akawe Mungu wako, nguvu zake zikawe za kwako, ushindi uwe wa kwako. Lile agano la kutokushindwa liambatane na hata kama unaona hauna kitu, lakini milango itafunguka. Iliwa Injili imezaliwa kuwa. Ndio maana misimamo yangu kinyume hivi. Pokea neema ya ajabu sana. Uwe mtu fulani, uwe mtu, lakini wengi hamjajua mahali ulipo, ndo shida iko pale. Yaani unakuwa sehemu ila hujajua mahali ulipo. Hivyo tunaona unakuja kwa kujivutavuta, huja. Pokea neema kwa namna ya pekee sana, kwa jina la Yesu. Ukawe mtu mkuu, ukawe mtu, hata kama umeshikiliwa utaachiliwa tu, hata kama ulishikiliwa wakati unazaliwa, lazima uwe kama Mungu alivyokusudia uwe hapa. Kisha baadaye Mungu atawatuma, atawapeleka wengine kwa ajili ya kupanua ufalme wake kwa kiwango kikubwa sana katika jina la Yesu. Kwa sababu Bwana ataweka na wengine, ataweka na watiifu, wale wasiotii tutaona nao wanaishia wapi. Kiwango kikubwa sana. Anza kumshukuru Yesu. Juma za mawazo yetu tukiwa na sadaka ya miili yetu, inasema itoeni miili yenu. Kwa tutakuja tumeitoa miili yetu kwa Bwana, tumeitoa miili yetu kabla ya zile sadaka za mali, tunaitoa. Tutakuja hapa na sadaka zetu za vitu kulingana na nafasi na imani kwa kiwango kikubwa. Jumapili nami nitaachilia maombi ya namna nyingine kwa kiwango kingine, ukaone kustawi, ukaone kufanikiwa.